Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
God is good
Mungu ni mwema
all the time.
Kila wakati.
Hallelujah.
Amen.
I just recall our brother David.
Nakumbuka ndugu yangu Daudi.
David in Psalm.
Daudi katika nyimbo.
He said, "I rejoiced
Asema se nimefurahia
when I was told to go to God's house."
wakati niliambiliwa ndani ya nyumba ya Baba.
Because David was told to go in the house of the Lord,
Daudi aliambiliwa aende ndani ya nyumba ya Baba,
and he was full of joy.
Alikuwa mwenye kujaa na furaha.
This is what we're going to be developing during our service today.
Hiyo ndiyo ambayo tutakuwa tukijenga kwenye kipindi chetu cha leo.
As the leader said,
Kama vile msimamizi amekwenda kusema,
if you are not happy here,
kama hauna furaha hapa
where the children of God has gathered,
kwenye watoto wa Mungu wamekwenda kujikusanyika,
I don't think there is any other place you can be happy.
Sijui kama kuna ingine nafasi ambayo unaweza kuwa na furaha.
Before we begin, let's pray.
Kabla ya kuanza, acha tuombe.
Our Father in heaven,
Baba yetu uliye juu mbinguni,
thank you for this morning, Father.
Tunakushukuru kwa asubuhi ya leo Baba.
You allow us to gather here, Father.
Umetuneemisha kukusanyika hapa.
We sleep in different area, Father.
Tumelala nafasi tofauti,
But because of your love and your mercy, Father,
lakini kwa ajili ya huruma zako na upendo wako
you have granted us opportunity to gather here today, Father.
Umetuneemisha kukusanyika mahali hapa leo.
You give us this opportunity so that we can come and listen to you, Father.
Umetupatia hii neema ya kukusanyika mahali hapa ili tuende tukusikilize.
We are not here to listen to a human being,
Hatuko hapa juu ya kusikiliza mwanadamu,
but we are here to be taught by you, Father.
Lakini tuko hapa ili tufundishwe na wewe Baba.
Father, reign in this place as we are among us, Father,
Baba, tawala nafasi hii na ndani yetu,
so that you can manifest your glorious Father love here.
Ili utukufu wako uende kuonekana mahali hapa.
We pray all this in Jesus' name. Amen.
Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo, amina.
Hallelujah.
Amina.
I greet you once again
Ninawasalimia tena
and I welcome you to this service.
Na nawakaribisha tena kwenye kipindi hiki.
It is so wonderful to see the children of God, they are very happy.
Ni kitu kizuri kuona watoto wa Mungu wana furaha.
It's something that inspired my life.
Ni kitu ambacho kinakwenda kunijenga ndani ya maisha yangu.
You know, when you gather to listen the word of God
Unajua, wakati unapokusanyika kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu na una hasira
and you are angry or you have envy with your neighbor, your brother, your sister,
wala una uadui na ndugu yako wala dada yako,
is helpless.
Ni kitu ambacho hakisaidii.
Is helpless.
Ni kitu hakisaidii.
So we thank God for allowing us to be here.
Tunashukuru Mungu kwa kutupatia neema kuwa mahali hapa.
And allow me today, before we begin our sermon today,
Na kunineemisha mimi tena kabla ya kuanza kipindi cha leo,
let me thank God for the way He has been with entire church.
Acha nimshukuru Mungu gise amekwenda kuwa na kanisa lote.
Also allow me to thank God the way He has inspired the theme of Kingdom of Heaven.
Acha tena niende kumshukuru gisi Mungu amekwenda kutuneemisha wala amekwenda kutubariki na kutufungulia kwenye kichwa cha neno ambacho kinaitwa ufalme.
As we have listened to our different brothers,
Gisi tumekwenda kusikiliza wakaka tofauti,
we all have been inspired to be teaching about the kingdom of heaven.
Sisi sote tumekwenda kubarikiwa ili twende kufundisha kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
When we started, we speak about seeking first the kingdom of heaven.
Wakati tulianza kwanza kuomba ufalme wa mbinguni.
And the second preacher who followed after that,
Na mhubiri wa pili ambaye aliangukia pale
he said he taught us the kingdom of God in the way how we can be obedient and how we can be transformed in kingdom of God.
alitufundisha jinsi tunaweza tukanyenyekea ndani ya ufalme wa mbinguni na jinsi tunaweza tukageuzwa ndani ya ufalme wa mbinguni.
And my last brother who put the comma last week,
Na kaka yangu ambaye ametia nyukta wala ametia koma wiki iliyopita
he taught us how we can be victory if we are in the kingdom of God.
ametufundisha jinsi tunaweza tukakuwa washindaji wakati tuko katika ufalme wa mbinguni.
Hallelujah.
Amina.
And when you read this wonderful divine library called a Bible,
Na ukisha soma hii kitabu ambacho kinaitwa Biblia,
you will find there is nothing else you can talk about unless you are talking about the kingdom of God.
utakutana hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukaongelea isipokuwa ufalme wa mbinguni.
Because at the end of the day, the destination is all about the kingdom of God.
Mwisho wa yote inakwenda kuangukia ufalme wa mbinguni.
That's why we thank God for His inspiration.
Na ndiyo maana tunakwenda kumshukuru Mungu kwa ufunuo.
So let's begin with our theme today.
Acha tuanze na kichwa cha neno cha leo.
I'm going to ask the marker pen
Nitakwenda kuulizia kwa juu ya kalamu,
because we are here. We are here just to teach so we can learn from God.
kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kufundisha kwa ili tuende kujifunza kutokea Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Amena.
Let's open our Bibles.
Acha tufungue vitabu vyetu.
I believe if you don't have a paper book, Bible, you have a phone.
Naamini kwamba kama hauna kitabu kama hiki hard copies, una simu.
And your phone must have at least a Bible in different languages.
Na foni yako inapaswa ikuwe na kitabu katika lugha tofauti.
Hallelujah.
Amina.
Let's read the book of Exodus.
Acha tusome kitabu cha Kutoka.
Exodus 25.
Kutoka 25.
We're going to be focusing on number verse 8 and 9.
Tutakwenda kusikiliza kwenye mstari wa 8 na 9.
I'm going to ask my IT team to put on the board.
Nitakwenda kuuliza wakaka zangu ambao wanashughulikana na mambo ya mitandao kutia kwenye skrini pale.
The Swahili reader can read for us.
Tunakwenda kusoma kitabu cha Kutoka 25 mstari wake wa 8 na 9, sivyo mwalimu?
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Na wanifanyie pahali patakatifu nipate kukaa katika yao, sawa sawa na maneno yote ambayo ninakuonyesha, mfano wa hema, mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mutakavyofanya. Amena.
Amen.
Kiswahili ya Kongo.
And let them make me a sanctuary that I may dwell in their midst. Exactly as I show you concerning the pattern of the tabernacle and of all its furniture, so you shall make it. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is story we just started in the middle.
Hii ni mambo ambayo tumeanzia katikati.
You found out this story, it doesn't start from here.
Utakutana hii mambo haianzii mahali hapa.
This is started from when God took the children of Israel,
Hii imeanzia pale ambapo Yesu Mungu amekamata watoto wa Israeli
when he delivered them from Egypt.
wakati aliwakomboa kwenye nchi ya Misri.
After he delivered them from Egypt,
Wakati alipowakomboa kutoka kwa Misri,
God established a covenant between him and them.
Mungu alitia agano kati yao na yeye.
And with that covenant,
Na hiyo agano
God was speaking with a man called Moses.
Mungu alikuwa anazungumza na mtu ambaye anayeitwa Musa.
And Moses, once he heard from God,
Wakati Musa alisikiliza kwa Mungu,
and Moses had to bring the message to the people of Israel.
Musa alipashwa alete ujumbe kwa watoto wa Israeli.
And once they listened to the message,
Na wakati waliposikiliza hiyo habari,
all together they said with one voice, "We will do what God has requested us to do."
wote wakasema kwa sauti moja wala pamoja, wakisema tutafanya yale ambayo Mungu ametuamuru.
Hallelujah.
Amina.
That happened at the mountain Sinai,
Hiyo imekwenda kufanyika kwenye mlima wa Sinai,
where God delivered his commandment.
kwenye Mungu amekwenda kupana hiyo amri zake.
Once God gave them the commandment,
Wakati Mungu alipowapatia hizo amri zake,
they said, "God, we will do it."
walisema ya kwamba Mungu tutaifanya.
And then Moses had to go back to God
Kisha Musa akarudi tena kwa Mungu, akamwambia Mungu,
and told God, "Your people has agreed that they're going to fulfill what you have requested us to do."
watu wako wamekubali ya kwamba watatimiza yale ambayo umekwenda kuomba wafanye.
So one day God wanted to talk to gather them so that they can see how God speak with Moses.
Siku moja Mungu akataka kuwakusanya na kuwaleta ili waone jinsi anavyozungumza na Musa.
God told them to clean the clothes for 2 days.
Mungu akawaambia, fuleni manguo zenu wala mavazi zenu kwa siku mbili,
And then the third day, I'm going to meet with you.
na siku ya tatu nitakwenda kutanana nanyi.
But there is a requirement to meet me.
Lakini kulikuwa mambo ambayo yanapaswa yafanyike ili wamuone.
As we said, the first requirement was to wash the clothes.
Kitu cha kwanza ambacho walipaswa wafanye ilikuwa ni kuosha mavazi yao.
They washed the clothes for the first day and the second day.
Waliosha mavazi yao kwa siku ya kwanza na siku ya pili,
The third day, they have to meet God
na siku ya tatu walipaswa wakutanane na Mungu kwenye mlima wa Sinai.
at the mountain Sinai. But at that mountain,
Lakini kwenye ule mlima
there was a line drawn around it.
kulikuwa mstari wala uchapo ambao ulikuwa unachapiwa pale.
Because God told Moses, "Draw a line,
Mungu alimwambia Musa, chora mstari,
no one to cross the line here,
pasiwe mtu yeyote ambaye atatambuka huu mstari
except you."
isipokuwa wewe.
So they did as God told Moses.
Walifanya vile gisi Mungu alimwambia Musa.
And then the third day came.
Nao siku ya tatu ikaja,
They gathered together.
wakakusanyika pamoja,
So they go to meet God.
wakasema wataenda kumwona Mungu.
So God, when they are at the mountain,
Wakati walikuwa kwenye mlima,
they heard a voice or noise
walisikia sauti wala kelele ikiwa kama trumpet.
like a trumpet. Then they scared. They were scared.
Wakawa wenye uoga.
They were scared because they don't used to see the movement.
Walikuwa wanauoga kwa sababu walikuwa hawazoei kuona ile mambo yalikuwa yanapitikana pale.
And then they told Moses,
Kisha wakamwambia Musa, Musa, mwambie Mungu aongee na wewe,
"Moses, tell God to talk with you. And you're going to come to tell us.
kisha utaja kutuambia sisi,
Because if we stay here, we're going to die."
kwa sababu tukisha ikaa hapa tutaenda kufa.
Hallelujah.
Amena.
But during that time,
Wakati ile muda
God wanted to know that when God, whatever Moses told them,
Mungu alikuwa anataka chochote ambacho Musa alikwenda kuambia
is not from God, Moses' mind,
haikutokana na Musa wala akili ya Musa,
but it was from God himself.
ilikuwa imetokana na yeye Mungu ye mwenyewe.
So God wanted to give them a testimony
Mungu alitafuta kuwapatia ushuhuda
so that whatever Moses speak with God
ili yeyote ambayo Musa atakwenda kuongea na Mungu
and then deliver the message to people of Israel,
na kuwapatia hiyo ujumbe kwa watoto wa Israeli,
no one will start saying that is the message from you, Moses.
hakuna yeyote ambaye atakwenda kulaumu ya kwamba ujumbe umetokana na wewe Musa.
Hallelujah.
Amina.
As the days goes ahead,
Jinsi siku zilijongea mbele,
God wanted the offerings and the different from the people of Israel.
Mungu alitafuta kukusanya na kuwauliza walete matoleo.
When you read verse 1 from the chapter we just read,
Ukishasoma mstari wake wa kwanza kwenye verse ambayo tumekwenda kusoma,
for the benefit of audience, let's read.
kwa faida ya wale ambao wanaosikiliza na wanaotufuata, acha tusome.
Exodus chapter 25 verse 1, it says, as I read, my brother will be translating or maybe reading with me together.
Tutakwenda kusoma wala nitakwenda kutafsiria jinsi akiwa akisoma.
The Lord said to Moses,
Bwana akasema kwa Musa,
"Speak to people of Israel
ongea na watoto wa Israeli
that they take for me a contribution.
walete matoleo
For every man whose heart moves him, you shall receive the contribution from me.
kwa ule mtu yeyote wala ule mwanaume yeyote ambaye nitakwenda kukamata matoleo kutokana na yeye.
And this is the contribution that you shall receive from them:
Na hii matoleo utakamata kutokea wao,
gold,
kama dhahabu, kama zingine mambo ya mineral silver na mabronze
silver, bronze, blue and purple and scarlet yarns and fine twined linen,
na madira mengine ambayo yamekwenda kutaliwa pale na marangi tofauti.
goat's hair, goat's hair,
Goat hair.
Goat's hair, manyoya ya mbuzi.
Nyele wala manyoya ya mbuzi
So, and different things has been mentioned here,
na vitu vingine tofauti vimekwenda kutajiwa hapa,
including the oil and the stones and different stuff,
na kuongezea mawe na vinginevyo,
including a ephod.
hata na Ford nayo pia.
So God then, after the gathering, after they told them,
Wakati Mungu aliwaambia wakakusanyika,
God wanted to live among them.
Mungu alitafuta kuishi ndani mwao.
Then God told Moses,
Kisha Mungu akamwambia Musa,
"Tell the people of Israel
waambie watoto wa Israeli
to make a sanctuary
wafanye mahali patakatifu,
or to make a tabernacle
wala wafanye hema,
for me to live among them."
ili mimi niende kuishi ndani mwao.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
How wonderful God coming to live with you.
Imekuwaje vizuri gisi Mungu atakwenda kuishi ndani mwao.
Hallelujah.
Amina.
I think I can imagine
Ninaweza nikafikiria
if God today
kama Mungu leo amekwambia
told you, as he told the people of Israel,
kama vile alivyowaambia watoto wa Israeli,
I'm sure you're going to be happy.
naamini ya kwamba na wewe utakwenda kufurahia.
Even if we were not there when this message was delivered,
Japokuwa tukuwa mahali hapo wakati ya ujumbe ulipotolewa,
I believe they were happy.
ninaamini ya kwamba walikuwa ni wenye furaha, kwa sababu
Because when they crossed from Egypt to the wilderness,
wakati waliondoka kwenye nchi ya Misri wakiingia kwenye uko jangwani,
they didn't see God living with them.
hawakumwomba Mungu waende kuishi naye.
But now it comes time God where he wanted to be with them.
Nao imekuja wakati ambayo Mungu anataka aende kuishi nao.
What is a lesson we're going to learn from here?
Ni nini ambayo tutakwenda kujifunza mahali hapa?
Because if we live like that
Kama tunakwenda kuishi kama vile
and go home like that without any explanation,
na tunarudia nyumbani kwetu bila tafsiri lolote,
then we're going to be like dead people.
tutakuwa kama watu wenye kufa.
We need to know why God wants to live in tabernacle
Tunataka tujue kwa nini Mungu alitafuta kuishi ndani ya hema
during the wilderness journey.
Wakati wa Israeli walikuwa katika kwa jangwani.
As we go, we're going to see after tabernacle there was a temple built.
Tutakwenda kuona ndani ya hiyo hema kulikuwa kama kanisa ambayo imekwenda kujengewa.
After they reached it to Jerusalem,
Wakati wanafika kwa Yerusalemu,
they were not anymore going to the tabernacle, they were going to the temple after Solomon built a temple for the Lord.
hawakukuwa wanaenda tena kwenye hema, bali walikuwa wanaenda kwenye kanisa ambalo Solomoni ambaye amekwenda kujengea Mungu.
What lesson are we going to learn from here?
Ni nini ambayo tutakwenda kusoma wala tutasoma nini wala tutajifunza nini kwenye hii ambayo tumekwenda kuzungumzia?
As we go, we will be developing each point, each point, each day.
Gisi tutakuwa tunaendelea, tutakuwa tunajengana neno moja moja,
Because we need to know the tabernacle.
kwa sababu tunapasha tujue hiyo hema.
Because before the tabernacle, there was a tent.
Kabla ya hiyo kanisa, ni kama kanisa kulikuwa na kitu ambacho tunaita hema.
Sorry, I think we forget to bring the marker pen.
Na naomba msamaha, inawezekana tulisahau kalamu
Because we just want to draw something here.
kwa sababu tulikuwa tunataka tuchore kitu fulani hapa.
So God, as they built the tabernacle,
Gisi wamejenga na nyumba wanaita kama kanisa,
we need to pay attention on verse 9.
tunapaswa tuangalie wala tuwe makini kwenye mstari wake wa 9.
It says, make the house and everything in it from the design which I will give you.
Amesema seme ujenge ile nyumba wala hiyo tabernacle vile vile kwenye gisi picture ambayo wala mchoro ambao nitakwenda kukupatia.
My brothers and my sisters, as we go,
Kaka na dada, gisi tunaendelea,
make or underline verse 9.
uchore wala utie mstari wala utie uhighlight hiyo mstari wake wa 9.
He says, exactly as I show you
Inasema sawa sawa vile nilivyokuonesha,
concerning the pattern of the tabernacle
kulingana na matokeo wala mafanano ya hiyo kanisa
and all its furniture,
na vitu vilivyomo ndani
so you shall make it.
utavifanya.
We need to pay attention on this verse.
Tunapaswa tuwe angalisho kwenye versi hii.
So God is instructing Moses
Mungu iko anamwambia Musa,
not to make a tabernacle according to people of Israel
usifanye hiyo nafasi kama kanisa kama kulingana na watoto wa Israeli,
or according to your mind
wala kulingana na mawazo yako,
or according to your thought,
wala kulingana na mawazo yako,
but exactly as I showed you.
lakini sawasawa vile nimekwenda kukuonesha.
What is that?
Hiyo inamaanisha nini wala ni nini?
For today.
Kwa leo, kwa leo,
For today. If God tells you,
kama Mungu anakuambia
you are my child, you are my child,
uko mtoto wangu, uko mtoto wangu,
go this place,
nenda nafasi hii,
through this highway,
uingie kwenye hii barabara,
go exactly as I will show you how to arrive there.
uende vile vile jinsi nitakwenda kuambia jinsi utafika huko.
My question to you today and I myself,
Ulizo linakuja kwako na mimi pia.
are we going to do exactly what God tells us to do?
Je, tutakwenda kufanya vile vile jinsi Mungu amekwenda kutuambia tufanye?
Because here,
Kwa sababu hapa
if we stop it there, there is no dimension that has been mentioned.
tukishasimamia hapa hakuna lolote ambalo limekwisha kusemewa hapa.
But when you go back,
Lakini ukishaenda nyuma,
God has designed how the tabernacle needs to be built.
Mungu amechora jinsi hiyo kanisa wala mahali patakatifu patakwenda kujengewa.
He has told them the width, the size, the measurement of the width
Amewaambia urefu wala ufupi upane wa hiyo kanisa.
and the length of the tabernacle
Amewaambia tena urefu wa hiyo kanisa
And how it need to look like inside.
Na jinsi inapaswa ionekane ndani.
The tabernacle was divided into three parts.
Hiyo tabernacle wala hiyo nafasi takatifu ilikuwa imegabuliwa vipande vitatu.
And then God told them that you people surround it.
Na Mungu akawaambia, enyi watu wa Israeli, muizunguruke hii nafasi,
But be careful.
lakini muwe na angalisho.
They were not surrounding the way they would like it for themselves.
Hawangelizunguruka ile nafasi patakatifu gisi wao wanavyopenda.
The tabernacle was surrounding according to the instruction of the Lord.
Walizunguruka ile nafasi patakatifu wala tabernacle wala kanisa kama vile Mungu alivyowaamuru.
As you can see this building here,
Kama vile mnavyoona hii chumba,
this building here,
mnaona hii chumba
it has four corners or four angles, we may say,
ina pembe ine,
or four sides.
ina vibambazi vinne.
There is north of this building,
Kuna huko north ya hii nyumba,
there is south,
na kuna south ya hii building, na kuna west ya hii building,
there is west, and there is east.
na kuna east ya hii building.
So God told Moses,
Mungu akamwambia Musa,
tell the people of Israel
ambie watoto wa Israeli
to go to surround this tabernacle
waende waizunguruke hii mahali patakatifu
according to their families
kulingana na familia wala kulingana na makabila.
or tribes. So there was the chief of the lead or the leader of the each tribes.
Kulikuwa kila mkubwa wa kila kabila.
So there was four tribes,
Kulikuwa kabila nne,
or I may say four groups.
wala kulikuwa magrupu nne.
There are 12 tribes,
Kuna kabila 12,
but they were divided into four groups.
lakini walienda kugabuliwa kwenye magrupi nne.
You may imagine why there were 12 tribes,
Unaweza kujiuliza walikuwa 12,
but they were divided into four groups.
lakini walikwenda kugabuliwa kwenye grupu nne.
If you are a quick mathematics thinker,
Kama wewe unafikiria sana kwa ajili ya mathematics,
you will see that they were divided according to the four sides of the tabernacle.
utaona ya kwamba wamekwenda kugabuliwa kulingana na pembe nne za hiyo kanisa.
So Dan has one side.
Kulikuwa Dani alikuwa na ngambo moja.
Dan was a chief or leader of one tribe, one group.
Dani alikuwa mkubwa wa nani wa kabila moja.
And also Judah.
Kulikuwa Yuda,
And there was also Ephraim.
kulikuwa Ephraim
And also one last person.
na mtu wa mwisho,
I think if I'm not wrong, will be Benjamin, but I'll verify.
kama sijidanganyi, naamini ya kwamba ni Benjamin.
So they surrounded that building.
Walizunguruka ile nyumba,
But the condition was not them to come closer to that building.
lakini walikuwa na shurti ya kwamba wasiingie karibu na ile nyumba.
There was the special people chosen to be near the tabernacle.
Kulikuwa watu ambao walikuwa wamechaguliwa ili wawe karibu ya ile nyumba,
And those people, they were Levites.
na wale watu walikuwa Walawi.
The family of Levites, they were the one chosen to be closer to the tabernacle,
Kabila ya Walawi ndio ilikuwa inachaguliwa wawe karibu ya hiyo kanisa.
including Moses and Aaron, his brother Aaron, Moses' brother Aaron,
Na pale tunatia Musa na Aroni kaka yake
and the Aaron's children.
na watoto wa Aroni.
So they surrounded the tabernacle,
Walizunguruka hiyo nyumba wala mahali patakatifu,
and the tabernacle had a fence.
na hiyo nyumba wala hiyo nafasi patakatifu ilikuwa na upango.
So those 12 tribes had each side three groups.
Kila hizo kabila 12, kila kabila pale zilikuwa na ngamo yao.
So as we go, we will see why each side has three doors.
Tutakwenda kujiuliza gisi tunaendelea, kwa nini kila nafasi ilikuwa na milango mitatu?
Because this side has the three doors,
Kwa sababu hii ngambo ilikuwa na milango mitatu,
and the other side has three doors,
na ile ingine ngambo ilikuwa na milango mitatu,
and this side has the three doors,
na ile ingine ngambo ilikuwa na milango mitatu,
and the other side has the three doors.
na ingine milango na ingine nafasi ilikuwa, ingine ngambo ilikuwa na milango mitatu.
That's all doors has its meaning.
Na hiyo milango yote ina explication yake.
So those doors had gates on it.
Na hiyo milango ilikuwa na nini?
Gates. Gate.
Hiyo nafasi wala hiyo vibambazi ilikuwa na milango.
So in the 6 in the morning, the gate was opened so people can come inside.
Saa 12 wala saa 6 ya asubuhi milango ilikuwa inafunguka na watu wanaingia.
And then when it comes in the evening, 6 p.m., the door was shut.
Ikishafika saa 12 usiku wala magharibi, milango ilikuwa inafungiwa.
So that is design how the temple was built in Jerusalem.
Hivyo hivyo jinsi kanisa la Yerusalemu ilikuwa inajengewa huko Yerusalemu.
If you are a reader of the Bible,
Kama wewe unasoma Biblia,
you will find that the way that the tabernacle was designed exactly, the temple was built exactly the same way.
utaona mahala patakatifu wala hiyo nyumba ambayo imekwenda kujengewa huko kwenye jangwa ilikuwa vile vile kama vile kanisa ya Yerusalemu imekwenda kujengewa.
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
So we have seen that God wanted them to make a sanctuary.
Tumeona Mungu alikuwa anapenda akuwe pale mahali patakatifu.
But when it comes here to read Isaiah 61,
Lakini ukishasoma kitabu cha Waisaya mstari wa sura yake 61,
or when you read Acts 17,
wala ukishasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17,
you will find something different.
utakutanana na mambo mengine tofauti.
God is telling people,
Mungu anawaambia watu, mimi Mungu
I, God, I cannot live
siwezi
in a building that has been built by hand of man.
nikaishi ndani ya nyumba ambayo imekwenda kujengewa na mikono ya mwanadamu.
So now it's a kind of confusion.
Na imekuwa kama vitu vya kuchanganya.
God has told Moses to tell the people of Israel
Mungu amewaambia watoto wa Israeli
to build a sanctuary for him,
wamjengee mahali patakatifu pake
so that he can dwell among them.
ili aende kuishi nao.
Hallelujah.
Amena.
But now he's telling us that
Na tena anatuambia hapa,
I cannot live in the building that has been built with the man's hands.
siwezi nikaishi ndani ya nyumba ambayo imekwenda kujengewa na mikono ya mwanadamu.
What is it contradiction?
SKE mambo inachanganya.
Hallelujah.
Amena.
Does God contradict himself?
Je, Mungu anaweza kujidanganya mwenyewe?
Because if I tell our brother Fiston here,
Kama namwambia ndugu yangu Fisto,
build a house for me so that I can live in it.
jenga nyumba yangu hapa ili niende nikaishiemo.
And then another time,
Lakini wakati nyingine
I said to him,
nakuja tena kwake namwambia,
I cannot live in the building that has been designed and built, constructed with the hand of man.
siwezi nikaingia ndani ya nyumba ambayo umekwenda kujenga na mikono ya mwanadamu.
What do we understand?
Ni nini ambacho tumekwenda kujifunza pale?
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
If God doesn't want to live in the building made by man,
Kama Mungu hataki kuishi ndani ya nyumba ambayo imejengewa na mikono ya mwanadamu, anataka kuishi na nafasi gani?
where does he want to live then? Because he has told Moses to tell Israel, Let them make a sanctuary for me.
Because kwa sababu amewaambia Musa aambie watoto wa Israeli watakwenda kumjengea mahali ambapo watakwenda kuishi, mahali patakatifu.
And once they build that tabernacle, I'm going to live among them.
Na wakati wanapomaliza kujenga hiyo nyumba, mimi nitakwenda kuishi ndani mwao.
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
When we stop like that and over there,
Wakati tunapomalizia pale,
then you're going to see like God contradict himself.
tutakwenda kuona kama Mungu amekwenda kujinang'anya wala amekwenda kuleta machangamuko.
Hallelujah.
Amena.
Because it's two different languages.
Kwa sababu hapo kuna lugha tofauti.
Two different languages.
Kuna language, kuna lugha mbili tofauti.
Make a tabernacle so I can live in it.
Kujenga na mahali patakatifu ili niende nikaishiko.
And then I cannot live in the house that has been built by hands of men.
Lakini siwezi nikaishi mahali ambapo kumekwenda kujengewa na mikono ya mwanadamu.
For those people who doesn't read carefully,
Kwa wale watu ambao hawasomi vizuri
and for those who does not belong in the kingdom of God,
na wale ambao hawapatikani katika ufalme wa mbinguni,
they're not going to get anything out of this message.
itakuwa vigumu hao kukamata wala kushika kutokana na hii ujumbe.
They're going to be like wetting the stone to make it to be wet.
Watakuwa kama mawe ambayo yanangojea yatiliwe maji ili yarowane.
Hallelujah.
Amena.
Here we are just going to build a foundation where we can build a house.
Hapa tumetia tu msingi kama vile tunavyojenga nyumba.
Hallelujah.
Amen.
We are bringing all these concepts
Tunaleta haya yote
so that when we come to the point
ili wakati tutakapofikiria
and we're going to bring the scripture to us today,
tutaenda kuleta ile sura kwetu
then see what tabernacle God wants us to build.
na kuangalia hema takatifu ambayo Mungu anataka sisi tujenge.
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
Do you have ability to build God's dwelling place?
Je, una uwezo wa kujenga mahali patakatifu Mungu ambapo atakwenda kuishi?
Hallelujah.
Amena.
But remember one condition.
Lakini kumbuke kuna agizo hiyo.
He has said, I cannot live in the dwelling that has been designed by human nature.
Amesema ya kwamba hawezi kaishi mahali popote ambapo kumekwenda kujengewa na mikono ya mwanadamu.
So what are we going to do then?
Tutafanya hiyo namna gani au wakati gani?
Because he wants to live among in the midst of us.
Kwa sababu anataka kuishi ndani mwetu.
Hallelujah. He wants to live among us.
Amena. Anataka kuishi ndani mwetu.
When you read Isaiah chapter 7 verse 14,
Ukishasoma kitabu cha Isaya sura yake ya 7 mstari wake wa 14,
IT people, if you can put it on the board.
wakaka zangu wanaweza wakatia mambo hayo kwenye
We're going to use this board next week.
ekra. Tutakwenda kutumikisha ile tableau wala ile bodi, ile ubao siku nyingine.
It's where we're gonna have a design and more detailed information.
Hapo ndipo tutakwenda kukuwa na picture wala sura iliyo halisi inatakwenda kuzungumzia kwa kufafanua vizuri.
IT people, I would like to ask you to be quick
Nitakwenda kuambia wakaka zangu ambao wanashughulikana na mambo ya kutupa mavesi pale, mfanye mbio mbio,
because time is not our friend.
kwa sababu muda sio rafiki yetu.
Let's read verse 14.
Acha tusome Isaya, Ezekiel,
No. Isaiah.
Isaya sura 7.
Isaiah. Isaiah. Probably I say in the wrong way. Isaiah.
Isaya, labda nimesema vibaya.
Isaiah chapter 7 verse 14.
Isaya 7 sura mstari wake wa 14.
I'm going to read in the name of Jesus Christ.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Therefore, the Lord himself will give you a sign.
Kwa hiyo Bwana ye mwenyewe atakwenda kuwapatia alama.
Behold,
Mtazama,
the virgin shall receive and bear a son,
bikira atachukua mimba,
and he shall call his name Emmanuel.
atazaa mtoto na atamuita Emanueli,
meaning God with us.
ambayo inamaanisha Mungu yuko pamoja nasi.
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
God with us,
Mungu pamoja nasi,
meaning Emmanuel.
inayomaanisha Emmanuel.
Hallelujah.
Amen.
Remember what we said earlier.
Kumbuka ambacho tuliyosema hapo mbele.
God has instructed Moses to tell the people to build a tabernacle so that God can live with them.
Mungu alimwambia Musa ambie watoto wa Israeli wajenge mahali patakatifu ili Mungu aende kuishi nao.
So, God, as he instructed Moses,
Mungu kisha alivyomwambia Musa
he did not stop there.
hakumalizia pale.
He told him that do exactly as I showed you.
Alimwambia ufanye sawa sawa vile jinsi nilivyokuambia.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because I, the Lord,
Kwa sababu mimi Mungu
I just want to live in the midst of them.
nataka niishi ndani mwao.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
How wonderful a divine God living among us today.
Angalia mambo ya ajabu jinsi Mungu anakwenda kuishi ndani mwao.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
How many people have God living in their house today?
Watu wangapi ambao wana Mungu ambaye anakwenda kuishi ndani mwao?
Does God live in your house? If your God lives in your house, put your hands up.
Kama Mungu anaishi ndani ya nyumba yako, utie mkono juu.
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
And if God lives in your house,
Kama Mungu anaishi ndani ya nyumba yako,
which kind of house does he live in?
ni nyumba gani ambayo Mungu anakwenda kuishi ndani mwao?
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
Also remember,
Na ukumbuke
there is instruction of the how the house need to be built.
kuna jinsi hiyo nyumba inapashwa ikue.
The house is going to be built according to God's needs.
Hiyo nyumba itakwenda kujengewa kulingana na maamuru ya Mungu.
Remember, the house I live in,
Kwa sababu nyumba, kumbuke nyumba ambayo nakwenda kuishi hemo,
myself, the house that I live in,
nyumba yangu ambayo mimi nakwenda kuishi hemo
was constructed by hands of men.
imekwenda kujengewa na mikono ya wanadamu.
Hallelujah.
Amena.
All of us here, the house that we live in
Sisi sote hapa, nyumba ambayo tunakwenda kuishi hemo
were constructed by the hands of men.
imekwenda kujengewa na mikono ya mwanadamu.
But God is telling us to construct a house that He wants Him to live in.
But Mungu iko anamwambia kwamba amjengee nyumba ambayo atakwenda kuishi hemo.
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
Let's see what God says in Isaiah.
Acha tuone Mungu anasema nini katika kitabu cha Isaya.
The name of this son born shall be called Emmanuel.
The name of this new birth shall be called Emmanuel.
Maana yake,
It means that
God within us,
Mungu iko pamoja nasi.
not within me,
Sio ndani.
not within me,
Sio ndani wala miongoni mwetu.
within us.
Itakuwa ndio miongoni yetu.
Hallelujah.
Amena.
So which means that there was a time God living among his people.
Inamaanisha kwamba kuna wakati Mungu alikwenda kuishi pamoja na watu wake.
So if God lived among his people,
Kama Mungu anaishi miongoni mwao
and he revealed to us that I'm not going to live any longer in the house constructed by human being,
na amekwisha kutufunulia kwamba hataishi tena ndani ya nyumba ambayo imekwenda kujengwa na mikono ya mwanadamu,
where does he going to live now?
na tunajiuliza sasa atakwenda kuishi wapi?
Where does he live?
Tunajiuliza anaishi wapi?
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
Does God live within you?
Je, Mungu anaishi ndani mwako?
Hallelujah.
Amena.
Does God live with you?
Je, Mungu anaishi na wewe?
When you go to the market,
Wakati unaenda sokoni,
do you go with him?
je, unaenda na yeye?
When you go to work,
Wakati unaenda kazini, je, unaenda na yeye?
do you go with him? When you sleep, do you sleep with him?
Wakati unalala, je, unalala na yeye?
When you're snoring,
Wakati uko na nguruma,
are you snoring with him?
unakwako una nguruma na yeye?
When you're laying on the bed in the hospital,
Wakati umelazwa hospitalini,
do you get sick with him?
je, unagonjwaka na yeye?
Does God get sick?
Je, Mungu anakwaka na gonjwa?
Hallelujah.
Amen.
If you agree that God lives in you,
Kama umekubali ya kwamba Mungu anaishi ndani yako,
if you agree God lives in you,
kama unakubali Mungu anaishi ndani yako,
then when you're sick and you're lying on the bed in the hospital,
inamaanisha wakati umelazwa hospitalini, anaenda wapi?
where does he go? Where does he go?
Anaenda wapi?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Where does he go when he gets sick?
Anaenda wapi wakati unalazwa?
Hallelujah.
Amen.
When you are hopeless, for example, when you feel anxiety,
Wakati umekosa kitu wala unachanganyikiwa,
does God is in within you?
je, Mungu iko ndani yako?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let's read one verse, Corinthians chapter 3, verse 1 Corinthians chapter 3, verse 16.
Acha tusome
To see if God, where to let's find where God lives first.
Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wa 16.
We are just making a foundation of our theme, of our tabernacle.
Tuko tunatia tu msingi ambayo tuko natia kwenye hema takatifu.
But remember,
Lakini mkumbuke,
when I say I'm just building a foundation,
wakati naposema niko najenga msingi,
it's not a foundation for the faith.
sio msingi wa imani.
No, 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 no.
Sio hivyo.
God has already laid his own foundation.
Mungu amekwisha kutia msingi wake.
Hallelujah.
Amena.
Don't confuse.
Msitie machangamuko pale.
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
Verse 15, 16, I read in the name of Jesus Christ.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo mstari wa 16.
Do you not know that you are God's temple and that God's Spirit dwells in you?
Hamjui ya kuwa ninyi mumekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So, our brother Apostle Paul here,
Kwa hiyo ndugu yetu Paulo
he has revealed a small portion
amekwenda kutufunulia kitu kidogo.
that God dwells in us.
Mungu anakwenda kuishi ndani mwetu.
We are God's temple.
Sisi ni hekalu la Mungu.
So if we are God's temple,
Na kama tuko hekalu la Mungu,
then that temple that was built in Jerusalem
inamaanisha ile hekalu ambalo limekwenda kujengewa huko Yerusalemu
is no longer a temple of God.
haiko tena kanisa la Mungu.
That was a shadow.
Hiyo ilikuwa kimvuli.
So, take notes.
Andika pale.
Take notes.
Andika pale.
The tabernacle and the temple had its measurement and design according to God's will.
Hema takatifu na kanisa la Yerusalemu zimeenda kujengewa kulingana na mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
So, when I say take notes,
Wakati nasema shika pale,
look, we're going to see in the future, we're going to see how what was in the courtyard
tutakwenda kuangalia ni nini ambayo ilikuwa ndani ya upango
and a place called the holy place.
na nafasi ambayo inakwenda kuitwa mahali patakatifu,
Then after the holy place, that was another place called Holy of Holies.
na kulikuwa ingine nafasi ambayo ilikuwa inaitwa patakatifu pa patakatifu.
Hallelujah.
Amena.
All that, as we just read according to our brother Paul here,
Kama vile tulivyosoma kulingana na ndugu yetu Paulo,
is God is telling us that we are God's temple
kama Mungu anatuambia kama sisi tuko hekalu
And His Spirit dwells in us,
na Roho wake anakwenda kuishi ndani yetu,
then we need to go back and think.
nao tunapasha turudie na twende kujiuliza
If we were going this way,
kama tulikuwa tunaenda hivi, tunapasha turudie nyuma
we need to turn back and look the design and all requirements of the temple and the tabernacle that was constructed.
na tunapashwa tuangalie mchapo wa hiyo hema takatifu jinsi lilienda kujengewa wala lilikuwa linachorewa.
Hallelujah.
Amena.
In order to go in the courtyard,
Kwa sisi kuingia kwenye upango
for the people of Israel
kwa watoto wa Israeli, kuingia ndani ya upango
to go in courtyard, there was requirements.
kulikuwa mambo ambayo walipashwa wafanye.
Hallelujah.
Amena.
So the priest to go in the holy place,
Huyo mkubwa anapashwa kuingia mahali patakatifu.
there was another requirement for him to fulfill.
Kulikuwa kitu ambacho alipashwa afanye.
Hallelujah.
Amen.
And then there was another person
Na kulikuwa mtu mwingine
who was at the top of them.
ambaye alikuwa juu yao,
He has to go once a year
alipashwa aende siku moja kwenye mwaka,
to the Holy of Holies.
aende mahali patakatifu pa patakatifu.
Hallelujah.
Amena.
All those three areas,
Hivyo vyumba vitatu,
each area has its own requirement to go there.
kila nafasi ilikuwa na mapasho kwa mtu kuenda pale.
In order to meet God,
Kwa wewe ili wafikie Mungu wala wakutanane na Mungu,
first of all, they have to bring the any animal for the offering burnt.
walipashwa walete matoleo kutokea kwenye minyama yenye kuchomewa.
Then there was where they build a area of the where they're gonna burn the animal.
Walikuwa wanatayarisha nafasi ambapo wanatia minyama ili izunguzwe.
Then there was another place there where they constructed and put the basin with water.
Walikuwa wanajenga nafasi nyingine ambayo walikuwa wanatia base na maji.
So here they just offer the offering of the animal.
Hapa walikuwa wanaleta matoleo ya minyama.
Then they have to go to the basin to wash.
Walikuwa wanaenda kwenye chombo ili waende kujiosha.
Hallelujah.
Amen.
So when they go to wash themselves,
Wakati wanaenda kujitawaza wao wenyewe,
they get the permission to go to the holy place.
wanaruhusiwa waingie mahali patakatifu.
And then as they go that and that.
Na hivyo ilikuwa inaenda jinsi walikuwa wanaendelea.
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
I can see the time is not our friend.
Ninaona kama muda haiko rafiki yetu.
But the question I'm going to leave with you,
Na ulizo ambayo nitakwenda kuachia
so that you can have appetite to come early next week.
ili mwende kuwa na ile ushamuko wa kukuja Jumapili ijayo.
You see, to go in the temple or tabernacle,
Unaona kwenda katika hema takatifu wala kanisa,
there was a requirement.
kulikuwa mambo ambayo unapaswa ufanye.
Before they built the temple and the tabernacle, they had a tent.
Kabla ya kujenga hiyo hema takatifu kulikuwa hema.
So that tent, Moses went inside on it.
Kwenye hiyo hema Musa alienda chini yake ya ile hema.
When he goes inside,
Wakati aliingia ndani ya ile hema,
all the family of Israel remained in the front of the tent.
watoto wote wa Israeli wakaja mbele ya hiyo hema.
And then the cloud comes
Kisha mawimbi yakaja
and it dwells inside the tent where Moses is.
yakaingia mahali pale Musa alikuwa anakaa.
Question to you.
Ulizo inakuja kwako.
If you are a God's dwelling place,
Kama wewe uko chombo cha ambacho Mungu anakwenda kuishi emo,
do you fulfill all requirements to the exactly as a temple?
unakwenda kufani wala kufulfill wala kufanana na mambo yote ambayo Mungu anahitaji kama kanisa.
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
Because the time has gone and we're not rushing, we are the children of God.
Kwa sababu muda inaenda na sisi watoto wa Mungu hatukimbilii.
We have our Father who feeds us each day.
Tuko na baba yetu ambaye anayetukulisha kila siku.
Let us stop here today.
Acha tusimamie hapa.
But the message I'm going to leave with you today,
Lakini somo ambalo nitakwenda kuachia siku ya leo, mkumbuke
remember, verse 9 of Exodus chapter 25.
Versi yake ya 9 ya Kutoka 25.
God has told Moses, do exactly.
Mungu ameambia Musa, fanya sawasawa vile nilivyokuambia.
Do exactly according to my will as I showed you.
Ufanye vile vile kulingana na mapenzi yangu kama vile nilivyokuonesha.
So if we are God's temple
Kama sisi tuko kanisa la Mungu
and we agree that God dwells in us,
na tunakubali ya kwamba Mungu anaishi ndani mwetu,
then we need to meet the requirement of the Lord.
tunapaswa tufanye mapasho ya Yesu Kristo ya Mungu.
When you read the scripture,
Wakati unaposoma andiko,
you're not going to find where Moses had a discussion with God saying, this is very hard, God, to handle.
hatukuona nafasi yoyote Musa alimwambia Mungu, Mungu, hii mimi siwezi nikaweza hii.
Or your people, I know them, they're not going to handle this, they're very weak.
Wala hakuwahi kusema ya kwamba watu wako hawataweza kwa sababu hawana nguvu.
But they did exactly what God told them to do.
Lakini walifanya sawasawa jinsi Mungu alivyowaamuru.
Hallelujah.
Amena.
So may God bless you.
Mungu awabariki.
Let us stand up
Acha tusimame
to pray to God to give us the ability
tumwombe Mungu atupatie uwezo
to construct and look after His temple.
kujenga na tufanane vile vile wala sawasawa na kanisa lake.
Because if God dwells in us,
Kwa sababu kama Mungu anaishi ndani mwetu,
God is not going to dwell in dirty place.
Mungu hata kwenda kuishi mahali pachafu.
Hallelujah.
Amena.
Let's cry to our Lord Jesus Christ.
Acha tumwombe Mungu wetu,
Because He's the one who can do perfection to us.
kwa sababu ni yeye ambaye anaweza kaleta utimilifu ndani mwetu,
Each and every one cry to our Lord.
ndani ya kila mtu.
Cry to the Lord.
Umwombe, umlilie Mungu.
He knows what he requires from you.
Anajua nini ambayo anahitaji kwako.
Don't look at the surrounding,
Usiangalie pembeni,
but focus your eye to the Lord of Jesus Christ.
angalia macho yako kwa Bwana.
He's our Savior.
Yeye ndiye mkombozi wetu.
Let's pray.
Acha tuombe.
Father in heaven,
Baba uko mbinguni,
we come before you, Father.
tunakuja mbele zako
As you told Moses to construct a tabernacle
kama vile ulivyomwamuru Musa ajenge hema takatifu
according to your design,
kulingana na mchapo wako.
Father, we ask your Holy Spirit
Baba, tunamwomba Roho Mtakatifu atusaidie
to help us so that to be according to your will, Father.
ili twende kufanana na mapenzi yako.
Whatever we do,
Chochote ambacho tutakwenda kufanya,
let us do it according to your willingness, Father.
acha tukifanye kulingana na mapenzi yako,
Not our will, Father.
hapana mapenzi yetu.
Because if we do the things according to our will,
Kwa sababu tukishafanya kulingana na mapenzi yetu,
we're not going to satisfy you, Father.
hatutakuridhisha Baba.
But the only way is to do according to your will, Father.
Lakini njia moja tu ni kufanya kulingana na mapenzi yako.
Father in heaven,
Baba uliye juu mbinguni, tunaomba
we pray, give us the energy
utupatie nguvu
and give us the wisdom
na utupatie hekima na utupatie ujulifu
and the knowledge so that we can understand and follow your instruction, Father.
ili twende kuelewa na kufuata maamri zako.
We pray all this in Jesus' name. Amen.
Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo, amina.
May God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna commentaire.
Mahubiri ilikuwa wazi.
There's nothing to comment. The Preaching was open.
Tuishi tu neno. Tuishi tu neno.
Let's just leave the word.
Tutaheriti
We're going to inherit
maisha ya milele.
The everlasting life.
Mara moja kufatana na.